Katika kanuni ambayo tunaisoma siku ya leo ni kanuni ya kinaya,
Naam.
na tunasema alkinayatu lafdhun utliqa wa urida bihi lazimu ma'nahu ma'a jawazi iradati dhalika alma'na, lakini tanqasimu alkinayatu bi'tibari almukanni anhu thalathata aqsami.
Hodi. Hodi Sheikh. Hodi. Hodi Sheikh.
Karibu, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako Sheikh?
Khair khair khair, alhamdulillah.
Habari ya saizi?
Hali bwana?
Ah, salama alhamdulillah.
Naam, naam, naam,
Naam Sheikh. Sheikh, samahani bana.
naam.
Samahani sana Sheikh wangu. Kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe Sheikh. Wewe ni shekhe wetu hapa mtaani na tumekuwa tunapata fatwa nyingi sana kutoka kwako wewe. Kwa hiyo nimekuja nataka ufumbuzi wa matatizo yangu. Shekhe, mimi usiku wa jana nimelala kazini, lakini nimerudi hapa nyumbani hapa nimekuta nyumba yote nyeupe kabisa, yani hakuna hata kitu hata kimoja. Najaribu kuwauliza majirani, naambia jamani, mke wangu yuko wapi? Wanaambia mke wako jana alichukua kirukuu akaja hapa akachukua mali zote, yani kitanda, godoro, makabati, masofa na kila kisha kaondoka. Lakini haya yametokea kwa sababu hata mwanzoni nilikuwa nasema kwamba yeye ameshachoka maisha yake maskini, na ipo siku atakuja kuondoka, mimi nikiwa sipo.
Subhanallah,
Kiukweli shekhe, mimi yule mwanamke nilimpenda sana zaidi ya kumpenda.
subhanallah,
Wallahi nilimpenda sana, Mungu ni shahidi, anajua hilo. Na yeye pia alidai kwamba ananipenda zaidi ya kunipenda, na akaniambia hatoweza kuwa na mwanaume wa aina yoyote yule katika maisha yake. Kiukweli, kwa mtazamo wa hali ya kawaida tuliweza kupendana sana, tuliishi maisha mazuri sana yani. Ikafikia mpaka pahala mimi nilikuwa nimegombana na mama yangu. Mama yangu alikuja kunitembelea, lakini yule mwanamke akasema kwamba mama yangu mimi ni mchawi, na mimi kwa sababu nilivyompenda mke wangu kweli kabisa nikaweza kumfukuza mama yangu, na nikasema kweli mimi nitaweza kuishi na wewe kwa mapenzi ya dhati, na akanihakikishia kwamba hataweza kumpata mwanaume mwingine zaidi yangu mimi.
subhanallah.
Lakini leo hii inatokea namna hii, na mimi nimeweza kumpa moyo wangu wote mke wangu, lakini ndio anakuja kunifanyia namna hii. Nashangaa yale mahaba yako wapi? Yale mapenzi yako wapi? Yale alikuwa akidai kwamba mimi ndio wake wa kufa na kuzikana yako wapi? Na mimi nilitoa nafsi yangu yote kwa ajili yake, nilikuwa nikihangaika huku na huku kwa ajili yake, lakini leo hii kaanza kunitelekeza.
Pole sana ndugu yangu.
Nini cha kufanya? Nifanyeje mimi niweze kumpata mke wangu? Hali kama hii inanitokea.
Subhanallah. Cha kwanza Sheikh wangu, kwanza pole sana katika hayo ambayo yamekukuta, lakini kitu kimoja cha msingi ambacho mimi naweza kukwambia, idha qalat imra'atu annaha satuhibbuka ila al-abad wa annaka zainu rijali fala qabla kana ahad wala ba'daka sawfa yakunu ahad fala tatma'innu ilayha kathiran fa inna ad-daqiqata 'inda an-nisa'i abad. Tunasema maneno haya ya busara sana, natakiwa uyashike kwa umakini mkubwa. Idha qalat imra'atu annaha satuhibbuka ila al-abad, mwanamke ikitokea siku yoyote akakwambia kwamba atakupenda milele mpaka maisha yake yote, Wa annaka zainu rijali fala qabla kana ahad, na akasema wewe ni katika wanaume wazuri wanaopendeza wanaofaa, tena wanaume wenye tabia nzuri. Kabla yako hajawahi kumwona mwanamume mwenye tabia kama hizi, yani mwenye tabia njema na nzuri kama hizo. Wala baada saufa yakunu ahad, wala baada yako hajawahi kumwona mwanamume ambaye alikuwa mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye sura nzuri, mwenye maumbile mazuri. Mwanamke akikwambia maneno ya namna hii, fala tatmainnu ilaiha kathiran, usije ukabweteka na sifa hizo ambazo tazikumwagia huyo mwanamke. Kwa nini? Fa inna daqiqata inda nisai abad, kwa sababu dakika moja kwa mwanamke ndiyo hiyo milele anayoizungumzia. Kakudanganya, kakwambia milele.
Shehe shehe.
Sasa haya ndio yale maneno ambayo tunasema almar'atu hadiqa, mwanamke ni sawa na bustani. Ahyana tatahawal ila sahara, wakati wowote inaweza kubadilika na kuwa jangwa. Sasa inapobadilika na kuwa jangwa, la tasluhu illa lizaraati sabbar, basi jangwa kwa namna lilivyo huwa halimei katika jangwa hilo isipokuwa ni miti yenye majani machungu, kwa maana shubiri, pamoja na miti yenye miba ndio inamea katika jangwa, katika hali za namna hiyo.
Shehe, hayo unayozungumza mimi yananigusa sana shehe. Wallahi, yani ndoa yangu sasa imeshakuwa ni shubiri tena.
Naam,
Ni miba mitupu ndani ya ndoa yangu.
subhanallah,
Sina pa kuweka uso wangu. Na uenda wapi ndugu zangu? Mimi nimeshawakana, mama yangu nimeshamfukuza shekhe.
subhanallah.
Mimi sikutaraji kwa mapenzi ambayo tulikuwa tunapeana, kwa maneno ambayo alikuwa ananiambia kwamba hataweza kumpenda mwanaume yoyote yule, na mimi nikaitoa nafsi yangu kwa ajili yake.
Na hatari moja tu ambayo naiona, umegombana na wazazi wako, umegombana na baadhi ya ndugu zako, kisa ni mwanamke huyo.
Leo hii hakika shekhe.
Sikiliza maneno ya busara katika haya ninayokuambia. Min fitnati niswani kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitan walisu laulahunna lam yakun bai'an lirruhi minhu biabkhasi lathman qabil laulahunna lam yaqtul akhan wala radiya bidhilli walisyan wabihinna sara liadama ma'a yusufa fima hakahu Allahu fi lquran wakadha haruta bibali munkisin wa mu'liqin birrijli fi ljiz'an fatara albala minhunna ya'ti walwafa minhunna la ya'ti mada alazman fakun mastata'ta min an-nisa'i bimu'zilin inna an-nisaa habailu shaitan. Nikwambie maneno haya ukiyazingatia yatakuwa na busara sana upande wako. Min fitnati niswan kam yasi alfata amra alilahi bitaati shaitan, kutokana na fitna na vitimbwi vya wanawake. Mara ngapi mtu anamwasi Allah tabaraka wa taala kwa kumtii shetani? Walisu laulahunna lam yakun bai'a lirruhi minhu biabkhasi alathman, na wezi kama si uwepo wa wanawake wasingeuza roho zao kwa thamani ndogo. Lakini kadhalika Qabil laulahunna lam yaqtul akhan wala radiya bidhulli wal isyan. Qabil kama wasingekuwa wanawake, basi kadhalika asingemuua ndugu yake, lakini kadhalika wala asingeridhia udhalili na maasi aliyoyafanya kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pamoja na hayo, wabihinna sara liadama maa Yusufa, kutokana na wanawake, tazama yaliyomtokea Nabiyullahi Adam, na kwa sababu ya wanawake tazama kilichomtokea Nabiyullahi Yusuf, fima hakahu Allahu fil Quran, katika namna alivyosimulia na akaelezea Allah tabaraka wa taala katika kitabu cha Qur'an. Sasa mwishoni kabisa mimi nitakwambia fakun mastata'ta minan nisa'i bimu'zilin. Yashike maneno haya ya mwisho. Fakun mastata'ta minan nisa'i bimu'zilin, jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye unaichukua tahadhari kubwa mno kutokana na wanawake. Inna nisaa habailu shaitan, kwani hakika ya wanawake ndiyo kamba anayetumia shetani kuhakikisha kwamba anawatoa watu katika reli na kuwapeleka katika mabaya. Tazama leo umemfukuza mzazi wako, umegombana na ndugu zako, kisa ni mwanamke, na alikuahidi kwamba atakupenda mpaka milele, lakini mwishoni kakukimbia. Bila shaka nikwambie kuwa makini sana katika haya nilokuambia, na ukiyazingatia vizuri, Allah tabaraka wa taala atakuongoza inshallah.
Shukrani sana shekhe.
Naam.
Shukrani sana. Mimi nilichoenda kukifanya kwa mazingatio ya maneno yako, inabidi nikaombe radhi ndugu zangu, nikawatake msamaha Na zaidi ya yote nimtake msamaha mama yangu ambaye niliweza kumfukuza kwa ajili ya upendo wa kumpenda mke wangu, na leo hii ndio yanatokea haya. Na hayo uliyozungumzia, kwa hakika nimekubali kwamba wanawake ndio kamba ya shetani.
Tayeb, inshallah.
Sheikh, shukrani sana.
Pole sana.
Lakini
Pole sana. Usijali.